Wanafunzi 18 kutoka familia zisizojiweza kifedha kaunti ya Lamu wamepokea ufadhili wa kuendeleza masomo yao ya sekondari kutoka wakfu wa Jomo Kenyatta. Wazazi na wanafunzi hao ambao waliandikisha matokeo mazuri ya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana wameeleza kuwa hawakuwa na uwezo wa kugharamia masomo ya watoto wao kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Shirika hilo limefadhili malipo ya karo, vifaa vya masomo na fedha za matumizi kwa wanafunzi na ada ya usafiri kwa wanafunzi hao kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
Nasikia raha kama mimi sababu mimi na wazazi, mimi na nyanyangu ambaye ndio guardian kwangu, nasikia raha kwa sababu hatukuwa tunajua tutaanza wapi tumalize wapi, lakini sababu ya JKF na Ministry of Education tunasema ni asante.
Kulingana na sera ya serikali, kila mtoto ambaye umri wake ni wa kuwa shuleni anapaswa kuwa shuleni, na kwa hivyo ni jukumu la mzazi kuhakikisha ya kwamba mtoto wake yuko shuleni. Hakuna sababu yoyote ya mtoto kukosa kusoma.
Tumepata watoto 14 ambao ni wasichana 8 na wavulana 6 ambao wamechukuliwa na shirika hili la Jomo Kenyatta Foundation ambao itagharamia masomo yao ya sekondari.
Wakati hawa watu wa scholarship wamekuja kutuchukua sisi, tumefurahia sana, maana tumejua ya kwamba jambo la kwanza mtoto hatakuwa hawa watu wa terrorism, na hatakuwa mwizi na hatahangaisha mtu yoyote katika kijiji. So ataconcentrate na masomo na ndoto yake.